Habari za wakati huu ndugu waandishi wa habari. Tutakachokiongea leo hapa ni machozi, jasho na damu. Hii ni plesi ya machozi ya wanasimba. Ilipofikia sasa inatosha. Mambo mengi yameongea msemaji mwenzangu, mwenyekiti wangu Dr. Mo, mwenyekiti wa mainfluencer kwa upande wa Simba na mwenyekiti vile vile wa mainfluencer wote kwa upande wa Tanzania Sports Influencer. Respect my brother. Kila kitu amefanya nini? Amekiongea, isipokuwa sisi tunakazia maarifa. Mpira ni science. Na katika science lazima ufate vitu vinne. Kwanza ujiulize swali, ufanye observation, ufanye data analysis, alafu and then you going to make a conclusion. Ndio unapata suluhisho ya nini? Suluhisho ya jambo. Wengi nadhani mnanifahamu. Kuna baadhi ya vyombo viliingia mpaka utata kwa ajili ya kunioji mimi na vikazuiliwa visinioji kwa sababu ya kupambana na Mangungu. Lakini kipindi kile nilikuwa sijaenda kisayansi. Watoto wa mjini wanasema tulifanya nini? Tulikurupuka. Hakuna mwana Simba yoyote ambaye hakuingia kwenye joo au blanket lililokuwa limemfunika, blanket la ubaya ambalo lililokuwa limemfunika Mangungu. Hakuna. Na hakuna mwana Simba yoyote ambaye hakuingia kwenye kiyoyozi, chumba chenye kiyoyozi cha kumpepea mwekezaji wetu. Na ndio maana mambo mengi yalikuwa kama amefanya nini, yamefunikwa. Lakini ukiingia ukitumia science, ukajiuliza swali, ukafanya observation, ukafata data analysis, ukapata data zako, basi utakuwa umelipata jibu lililokuwa sahihi. Kwa hiyo wengi sasa hivi tumetoka katika mlango huo wa kuamini kwamba Simba bila ya mwekezaji wetu, sio uwekezaji bila ya mwekezaji tuliyekuwa naye sasa, Simba haiwezi kwenda. Na hili liliwameng'enya sana ndugu zetu watu wa nini? Watu wa upande wa pili, watu wa Yanga, watani zetu. Kipindi cha Manji, watu wengi waliamini Manji akitoka Yanga imekufa. Lakini mwisho wa siku Manji yupo sasa hivi ndani ya Yanga?
Hayupo.
Kuna GSM, si ndio? Yanga inasonga wapi? Inasonga mbele. Sasa Simba tunatakiwa tuondokane na nini? Na hii notion au tunaita long nini perception ambayo tumefeed katika nini? Katika vichwa vyetu. Kwa hiyo ili kuiondoa hii, mambo yafuatayo unatakiwa tuyaangalie na tuyazingatie sana. Simba bila Mo inawezekana, tusidanganyane. Mpira sasa hivi ni biashara, kila mtu anahitaji kuwekeza kwenye nini? Kwenye hivi vilabu, especially Simba na Yanga, kwa sababu wanachokifuata pale ni nini? Ni fans, fan base. Fan base ya Simba ni kubwa. Simba leo ina mashabiki wasiopungua milioni 20. Na kama kadi za wanachama zingeruhusiwa ziendelee kukatwa kutokana na ushindani wa sasa hivi uliopo wa kimpira, sasa hivi tumefika hata milioni 1 tungekuwa tumefanya nini? Tumefika au 500,000, kosa kosa kabisa. Lakini kwa sababu ya udhalimu ya watu wanaenda na slogan za mafrimanso, yani to rule the world of a few people. Hii ndio slogan inayotawala dunia sasa hivi. Ukitaka kuwatawala watu hakikisha wako wachache. Ndio ikatupelekea mpaka Simba mpaka leo kuanzia 2017 mpaka leo hii hakuna wanachama wapya. Tumebakia na wanachama wale wale. Influencer anaitwa influencer, haeleweki. Lakini kuna watu wana new vision, wana new mission, wako pembeni mpaka leo hii hawatakiwi kupewa kadi. Utapataje wanachama waliokuwa bora? Unakuwa na wanachama ambao wanaingia kwenye mkutano mkuu, akili zao zinakuwa kwenye mambo mengine, sio katika kuijenga Simba. Mimi nawapa mfano mmoja. Kama huyu mtu angekuwa kweli yuko strong, anahitaji maendeleo ya Simba, Simba isingekuwepo hapa ilipofika. Yaani Simba isingekuwa hapa ilipofika. Yaani yeye kazi yake ni kulimbikiza madeni ili baadaye timu ishindwe kulipa. Sijui anataka aifanye nini, aichukue au aifanye nini. Kuongea vitu ambavyo havifai katika taasisi ya Simba. Kwa mfano, ni mara kadhaa zaidi ya mara mbili ameshaongea Simba amefanya nini? Ameinunua. Simba ni ya kwake. Huyu huyu mwekezaji wetu.
Mwekezaji huyu huyu tunaona wachezaji ambao sifa ya timu kubwa ni kuzuia wachezaji waliokuwa bora kuelekea katika msimu uliofuata ili uongezee ufikie ile target unayoitaka. Kuna msimu 22, 21, 22, 22, 23 Simba ilikuwa na kikosi bora ambacho kilikuwa na uwezo wa kukompiti na timu yoyote barani Afrika. Simba kina Miquissone na Chama hiyo. Lakini mwisho wa siku kachukuliwa Chama, kachukuliwa Miquissone, kauzwa. Mwekezaji huyo anataka kuwekeza na mission na vision yake, anakuambia I want to brand Simba in order to compete with five big club barani Afrika. Nacheka kwa dharau, tunacheka kwa uchungu, sio tunacheka tu hivi hivi. Yaani mtu ametoa kabisa vision na mission yake ni kuipiga chapa Simba iweze kushindana na vilabu vikubwa vitano barani Afrika. Huyo mwekezaji anaongea yeye. Lakini katika slogan hiyo hiyo ile ile timu sasa anayoijenga ili aipige chapa, wachezaji wanaosababisha timu ipigwe chapa iweze kushindana na hivyo vilabu, anachukua anawapa hao hao anaotaka kushindana nao. Anamchukua Miquissone anampeleka National Al kwa pesa mingi tu, anamchukua Chama anampeleka Berkane, anaenda kuzalilika kule, alafu hao unataka kushindana nao. Slogan iko wapi hapo? Mwekezaji huyo huyo mwenyekiti ambaye alikuwa na upinzani naye mkubwa, ambaye alikuwa anapambana naye Swedi Nkwabi, mwenyekiti anakuja anatweet kwamba kuna mtu tunasafiri naye kwenye mtumbwi, lakini anatoboa mtumbwi, maji yanaingia kwenye mtumbwi, tafsiri yake huu mtumbwi utazama. Mkwabi anakuja anakaa pembeni, anafanya nini? Anajiuzulu. Leo ameona ubora wa Mkwabi uko wapi, kamchukua kamtia kwenye bodi yake, tena kwa kumteua. Kuna nini hapa kwa huyu mwekezaji? Kwa hiyo mwekezaji wetu anaonekana we si muhindi bwana, si kuna wahindi wenzio. Wewe si ushapewa asilimia 49 ya kwako, tafuta wahindi wenzio weka huku huku, upande wa Simba usiguse. Lakini yeye anatoka kwenye asilimia 49 anaingia kwenye 51, anachukua watu huku huku anawapeleka wapi? Yaani akikuona wewe una kilomolomo, yani kilopolopo, unapinga kile anachokipanga yeye, anakuchukua anakuleta huku, anakulambisha asali. Ukishalamba asali shehe, lazima utatafuta nyuki walipo. Utawafana nyuki rafiki zako, ingawa nyuki wana uwezo wa kukutoa wewe vinundu. Ndio anachokifanya mwekezaji wetu. Kwa hiyo system anayotumia ni divide and rule system. Ngoja niwakumbushe nyinyi wengi hapa mmesoma, si mna degree degree, mna diploma diploma za waandishi wa habari. History ndio sehemu yenu, si ndio? Mwingereza alikuwa kuna system mbili of ruling. Kuna direct na indirect system. Si ndio? Direct ina maana mzungu mwenyewe anafika katika eneo, analitawala lile eneo kwa kutumia watu wake. Ndio tunapata settler colony hapa. Wazungu wenyewe kila each and everything, ukija kwenye majeshi, ukija kwenye serikali, kila sehemu wanakaa wenyewe wazungu wanaendesha serikali yako. Lakini indirect system, indirect anatumia puppets, African puppets au African leader au African chiefs katika kufanya nini? Kutawala lile eneo on behalf of nini? Of them. Kipindi hicho Mwingereza anaweza akaja, anakuja anapita katika field of work, mfano shambani, anakuta Waafrika wanalimalima pale. Akifika pale, Waafrika wakishaona wazungu wanakuja, wanalima kwa kutumia nguvu kubwa, wanamwaga jasho lao. Mzungu anamwambia pole pole, fanyeni kazi taratibu taratibu, anawaambia wale wa Afrika. Alafu anatoka anaenda nyumbani kwa chifu. Akifika kwa chifu anamwambia chifu, wafanyakazi wako kule hawafanyi kazi, wanalegalega. Chifu anatoka mbio anawafuata wafanyakazi wake, nyinyi hamlimi, hamfanyi kazi, mnanigombanisha na nani? Na bosi wangu. Wewe sasa ndo vaa joo la wale wa Afrika pale. Mwenye shamba amekuja amekwambia fanya kazi polepole, alafu anakuja kiongozi wako, chifu wako anakwambia nyinyi hamfanyi kazi. Hivi hebu wewe vaa joo la yule mtu pale, utamchukuliaje yule chifu wako? Utamwona mbaya, si ndio? Mzungu akakwambia lima polepole, wewe unakuja unaambia watu walime kwa nguvu. Tafsiri yake chifu ni mbaya. Kwa nini wazungu Waingereza walikuwa wanatumia hii system? Ili kuwagombanisha Waafrika na viongozi wao. Ndio system wanaotumia nini mwekezaji wetu. Ndio maana leo anawatoa huku Kwenye upande wa Simba anawaleta huku kwake. Tafsiri yake anajua hawa kama wako 20 au wako 10, nikichukua watatu au wanne nikiwaleta huku, hawa waliobakia lazima watawachukia hawa. Ni sawasawa na baba mwenye familia ya watoto watano. Katika watoto watano unateua mmoja au wawili, unawasomesha shule za hizi senti senti za kulipia. Wale waliobaki wanaenda nini? Shule za kata. Wewe unafikiria unajenga familia ya aina gani hapo? Lazima hawa walioenda shule za kata watawachukia wenzao waliopata elimu bora. Ndicho anachokifanya nani? Mwekezaji wetu. Lakini kikubwa tunachokiangalia sisi, tunaijengaje Simba? Sasa nani atakuja kuikomboa Simba? Ina maana ni mwenyekiti ambaye atakuwa na makucha marefu ya kuja kuikomboa nini? Kuikomboa Simba. Mwenyekiti ambaye mwenye msimamo, na alikuwa akigundua tu kwamba wewe una msimamo tayari lazima anakuvisha jobaya. Ni sawa sawa na paka. Paka ukimweka nyumbani si ana uwezo wa kukulindia panya? Anawakamata panya, panya wanakuwa hawapo ndani ya nyumba, si ndio? Sasa ili paka uwawe anaitwa nini? Anapewa jina, anaitwa paka mwanga. Mbwa akitaka uwawe mtaani anaitwa nini? Mbwa kichaa. Ndicho kinachotokea nini? Kinachotokea kwa mwekezaji wetu. Kwa hiyo mwenyekiti wetu sasa amevishwa nini? Amevishwa jobaya, na hili limetengenezwa na baadhi ya vikundi vimetengenezwa. Kila kinachotokea ndani ya Simba ambacho ni kibaya asukumiwe nani? Asukumiwe mwenyekiti wetu, ili huyu mwenyekiti asiweze kupambana na huu udhalimu unaoendelea katika kutaka kuizuru nini? Kuizuru Simba. Lakini kama mwenyekiti wetu angekaa katika mstari anaoutaka yeye, haya yote usingeyasikia, mwenyekiti angeonekana bora. Leo kwa mfano Dr. Mo aliongea hapa, Simba inawaajiri watu walioajiriwa ni watu 28. Katika watu 28 waajiriwa 27 wote wametoka upande wa nini? Wa asilimia 49. Lakini huku upande wa asilimia 51 ametoka mtu huyu ambaye ni mkurugenzi wa nini? Wa wanachama. Malimbikizo ya madeni. Ili niweze kuichukua hii timu kirahisi, tuwalimbikizie madeni hao. Kila kitu kinaandikwa. Kuna mwaka mmoja aliongea Isa Masudi, watu wote tulimuona mbaya. Mimi mwenyewe nilikuwa mmoja wapo, nilimshambulia kweli kweli. Kwa nini anamgusa Mo? Jamani, hakuna mwana Simba alikuwa ambaye amkubali Mo. Isa Masudi aliongea, jamani, huku mpaka hela za mchicha zinaandikwa, hela za mchicha. Umepewa hela ukanunue mchicha kwa ajili ya kula wachezaji, boxer zote zinaandikwa. Tulimuona yule bwana anatuongopea. Lakini leo juzi alitoka hapa front. Kweli anaidai Simba, anasema bilioni ngapi? 87. 27 akatukopesha 60. 27 akatupa 60, anafanya nini? Anaidai hela yake. Na mpaka sasa hivi dokumenti ziko mezani, sio anatakiwa asaini hilo deni. Tafsiri yake ikifika bilioni 100, timu inadaiwa bilioni 100. Timu ya kwetu. Wale wana Simba wanaosema Mo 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 kila wakati wakikaa Mo Mo Mo. Simba ni ya kwetu, tunadaiwa milioni 100 sasa. Tuichange, tunaichanga miaka mingapi? Twende zuio la wanachama. Wengi tulikuwa tunajua mwenyekiti ndio anazuia nini? Wanachama. Lakini huyu Mangungu tunampigia kelele ndio anazuia wanachama. Mangungu ameingia 20 hapa plus. Wanachama wamezuiliwa tangu 17, hakuna mwanachama mpya wa Simba alosajiliwa, alopewa kadi. Mangungu huko alikuwepo. Tafsiri yake mwekezaji ndio anayefanya nini? Ndio anayezuia swala la kuingiza wanachama wapya. Kwa nini anazuia wanachama wapya? Ukitaka kumtawala mtu hakikisha awe maskini. Ndicho anachokitumia nani? Anachokitumia nini? Mwekezaji wetu Mo Dewji. Anajua Simba ikiruhusu kusajili wanachama wapya, ukipata wanachama 100,000 tu tayari una bilioni 2 na pointi kadhaa. Kama kadi moja ikiwa 30,000, maana yake una bilioni 3. Ukipata wanachama milioni 1, maana yake una bilioni 30. Sasa wewe unataka kuwekeza bilioni 20, wanachama washaeka bilioni 30 kwenye akaunti ya timu yao. Hivi kuna uwekezaji hapo? Ndio maana amefanya nini? Amezuia. Na njia nyingine aloitumia baada ya kugaiwa asilimia 49 yeye, asilimia 51 Simba, alinunua tena asilimia 10. Kwa hiyo kwenye upande wa Simba asilimia 51 ondoa 10, akiwa kama mwanachama anatuongopea kwamba hii asilimia 10 atawagaia wanachama. Kuna wewe bwana mwanachama umepewa?
Hapana, yani alifanya inaitwa ni ujanja wa kishamba kama utapeli fulani, kwa sababu tumeaminishwa ni asilimia 51. Lakini kuna hiyo 51 mwekezaji Mohamed Dewji Mo kachukua asilimia 10 yeye kama mwanachama.
Kwa ukijumlisha na zile 49 maana yake yeye Sisi wanachama tubaki na ngapi?
ana 59.
Na 41. Endelea.
Sijui umeelewa. Kwa hiyo huku tumebakia na 41, kwenye makaratasi sisi tuna 51, lakini reality yule bwana yeye ndo ana 59, sisi tuna 41. Nguvu ya kuikomboa klabu unaipata wapi? Leo serikali tulikuwa tunajua ili swala la uwekezaji, yeye anatoka analalamika kwamba uwekezaji jamani mnanicheleweshea. Kumbe anayechelewesha uwekezaji ni yeye. Serikali ishatoa maagizo, vitu vitatu vikamilike katika katiba ya Simba, vibadilishwe. Vikishabadilishwa, katiba ikishapitishwa, uwekezaji tayari umekamilika. Vitu hivyo ni vipi? Kitu cha kwanza, ukomo wa wanachama ufutwe. Wao waliweka ukomo wa wanachama mwisho wa wanachama 50,000. Na mimi ndo mtu wa kwanza kuongea na ndo kilichonitia jela. Nimekaa siku 4 Central pale. Ukomo wa wanachama 50,000. Simba ina mashabiki zaidi ya milioni 20. Leo unaambia tu wanachama mwisho 50,000. Na wanachama ni pesa. Kwa nini uitaki hii pesa? Tafsiri yake tukishakuwa na pesa nyingi, maana yake yeye tutamdharau. Yale magoti magoti kama wanavyotaka ndugu zetu wa Hindi yatakuwa hayapo. Sijui umeelewa hapo?
Ndio.
Kwa hiyo kitu cha kwanza ni ukomo wa wanachama. Kwanza uondolewe, wanachama wapya wasajiliwe ndani ya Simba. Serikali inaagiza hiyo through BMT. Kitu cha pili, mwenyekiti wa bodi atoke upande wa asilimia 51, ndio wenye nini? Wenye hisa nyingi. Hivi kama mwenyekiti wa bodi kama angekuwa Mangungu, haya yote angekuwepo, tungekuwa tunapiga kelele.
Singekuwepo, tungepepea mno.
Hilo nalo hataki. Cha tatu, serikali imeagiza ili kusiwe katika hali ya kumtegemea mtu na mtu kuilingia klabu, klabu isipotee, lazima wawekezaji wawe wangapi?
Watatu.
Ili kuondoa nguvu, kwa sababu 51 na 49 bado vinakaribiana. Sisi watu wa hesabu tuliosoma science, approximation hapa 50 to 50 hapa. Au nyewe mnasemaje? 50 to 50. Ili kuondoa hili, hawa 49 wanatakiwa wagawanywe wawe watu watatu. Huyu 12 point something, huyu 12 point something, huyu 12 point something. Nguvu inapungua, kwa hiyo 51 inakuwa ina nguvu. Huyu bwana hataki. Akataka kuleta mashirika yake anaoyajua yeye, anakuambia kwamba hawa ndio watakuwa wawekezaji wenzangu, lakini jina la kampuni bado ni lile lile Metri. Leo unapozungumzia Mo Cola, ni kiwanda, lakini ukiingia iko ndani ya Metri. Unapozungumzia sijui sabuni ya Mshindi iko ndani ya Metri. Unapozungumzia chochote utakachozungumzia cha Mo viko ndani ya Metri, ndio kampuni mama. Serikali imekataa hiyo. Tuliwalaumu sana watu wa nini? Wa FCC, Fair Competition Committee. Serikali ina macho marefu na ndio maana imeunda hivi vyombo kwa ajili ya kusimamia haki za watu katika masuala ya uwekezaji. Tukawa tunawalaumu wale jamaa walivyozuia ule uwekezaji. Kumbe maskini ya Mungu wanasimamia maslahi ya Simba. Nayo akagoma. Ndio maana kipindi kile cha uchaguzi wakatengenezwa watu, yakatengenezwa makundi kwenda kupiga kelele ule uchaguzi, ule mkutano uishie njiani ili haya mambo matatu yasifanye nini? Yasipite. Kwa uelewa mdogo sasa wa wanachama wa Simba na mashabiki wa Simba, kweli bado tunaendelea kumwimba nani? Kumwimba Mo. Lakini boss kila siku yeye anapiga kelele, yeye anapata hasara tu. Jamani, niwafundishe kitu. Faida ziko za aina mbili, kuna direct na indirect profit. Direct profit, mic hii nainunua shilingi 50,000 na user 60,000, hapa faida yangu 10,000. Indirect profit hii mic wewe unaidharau wewe, sometimes nyewe mnazisahau mpaka kwenye matawi yetu mnaziacha, lakini hii ndio inaendesha maisha yako wewe, hiyo indirect kupitia hii mic. Leo unapozungumzia kukua kwa Mo Dewji na kampuni zao ni Simba. Sio lazima upate eti Simba ingize milioni 50 wewe ikupe milioni 20, Simba ibakie na 30. No. Umepata marriage ya wana Simba. Hakuna mwana Simba asiyejua kwamba ukinywa Mo Extra kuna madhara unayapata. Lakini leo unakuta mtu tunakunywa mpaka 4 kwa siku. Yaani pale imeandikwa usinywe zaidi ya 2, lakini nakunywa 4. Lakini what I know, I'm going to support my boss. Silali mie bila kunywa Mo Extra. Nikitaka kufanya tendo na mke wangu lazima ninywe Mo Extra. Hii yote tunajua tunamsupport nani? Bosi. Lakini mwisho wa siku yeye anakuambia anapata hasara.
Hivi Mo wa 2014 kurudi huko nyuma na Mo wa sasa hivi 14 kuja huku mpaka hapa tulipofika wanafanana?
Hapana. Tofauti.
Kabla ya uwekezaji Mo alikuwa anamiliki trilioni 4 kushuka chini. Sasa hivi anamiliki trilioni 8 na upumbavu. Lakini progression yote ameipata kupitia nini? Simba Sports Club. Na sio yeye, hata ukienda kwa GSM, mtafute GSM kabla hajaingia Yanga, alafu mtafute GSM wakati uko Yanga. Wanafanana? Hivi vilabu vina watu. Watu wanashindana. Mtu wa Yanga, mimi nikimwona mtu wa Yanga kashika maji ya GSM, mimi natafuta maji ya nini? Ya maisha au maji ya nini? Safi. Ya masafi. Ndio tunavyoishi sasa hivi, na tunapiga propaganda zote ili vitu vya bosi wetu vitembee. Umechapishwa mpaka unga, unga umeandikwa Simba ngano. Watu tunanunua unga wa bosi wetu. Kuna unga wa Azam, kuna unga wa Azania, lakini tunatafuta unga wa Mo ulipo ili kumsupport nani bosi. Wewe unasemaje unapata hasara? Na kama kuna hasara si uache. Uliimiliki Singida. Singida ndio timu yako ya kwanza kuimiliki, ilikuwa ya kwako, mali yako. Mbona kaiacha? Singida ipo? Alimiliki African Lion, mbona kaiacha? Kwa nini Simba tu unapata hasara unang'ang'ania tu ku Simba? Kama timu inakutia hasara tuachie timu yetu. Tunajua kuna mambo mazuri sana na makubwa umetufanyia ndani ya Simba. Simba ilikuwa ni sawa sana tonge la nyama na pande la nyama limekaa tu hapo pembeni. Hamna mtu anaolihitaji, linang'ongwa na nzi. Umekuja umeliokota, umelisafisha, umelichanachana, umelibanika, limeiva. Kula sasa. Sasa ili ulile, ili unatakiwa upate kachumbari, upate nini, upate nini. Sasa wewe kachumbari usitaki, unataka utafune tu hilo nyama hapo halijaiva vizuri. Kwa hiyo haya yote tunajua umetufanyia mengi makubwa, lakini Simba inahitaji ku progress, kuendelea ili tuendane sasa na slogan yetu. Simba iweze kushindana na vilabu vitano barani Afrika. Sasa baada ya kushindana, timu ishaingia kwenye tano bora, lakini tayari wewe unaitoa. Simba inatoka sasa hivi kwenye tano bora. Inasikitisha. Simba ilikuwa inaendelea mbele, Simba sasa hivi inarudi nyuma. Simba inatoka tano bora sasa hivi. Haya, hatufuzu sasa hivi. Kuna mambo wanakuja huko nyuma huko. Yanga kwa mfano kesho ameshinda au kesho kutwa na FAR Rabat. Ameingia robo finali, kaenda nusu finali. Wewe utakuwepo bado namba 5. Utakuwepo bado namba 5. Tafsiri yako unafanya nini? Alikuwepo TP Mazembe nafasi ya pili, sasa hivi yuko wapi? Alikuwepo Wydad kwenye tatu bora, yuko wapi Wydad sasa hivi? Lakini wenzetu wanatoka kimpira, lakini sisi tunaona kabisa tunatolewa live. Niwaambieni, umeona fainali ya mwaka jana hiyo? Fainali ya mwaka jana imejirudia fainali ya 2013 na ni 1993. Sisahau ile fainali, ndio kilichofanyika 2020 ngapi? Na 25. Tunalikosa kombe mbele ya macho yetu hivi. Kombe liko uwanjani, tunalikosa kombe. Lakini kwa nini? Slogan ya watoto wa mjini anakuambia hakuna fainali ya nini? Ya mtu maskini. Tafsiri yake pesa inahitajika ili kuendesha fainali. Bosi kazima simu. Hivi mfano sisi Wazalamu tuna mtindo wa kuwacheza watoto wetu. Hivi baba Imwali au mama Imwali anaweza akamcheza mtoto wake, mtoto anatoka afu haupo. Mlimuona Mo uwanjani?
Hakuna.
Mlimuona Mo uwanjani? Simba inacheza, timu yako inacheza fainali. Mo hayupo. Kaka Mangungu, kaka Mediali pale. Sasa huu ndio uhalisia wa Simba ilivyo. Yaani sisi tunayepambana naye ni sawa sawa, yani mtu anayepambana na maslahi ya Simba na sisi tunapambana naye, anawezaje sasa huyu kupata nguvu? Yaani yeye anaenda anavuta, wewe unamvuta yeye. Ndio tunachomfanyia nani? Mwenyekiti wetu. Ili Simba itulie na inyoke, ikae kwenye mstari. Tafsiri yake tukae pamoja na nani? Na mwenyekiti wetu. Lakini mwisho wa siku, yani ni sawa sawa wewe bwana Mo unaumwa malaria, umepima, umekutwa na malaria. Lakini mwisho wa siku unaambiwa choma sindano 5, unaniambia mimi jibi wewe jibi rafiki yangu nenda kanichomee sindano zangu. Alafu unangojea upone.
Hauponi.
Hivi inawezekana hiyo? Yaani Sanga anaumwa malaria, hapo anamwambia nani? Ngwale. Ngwale kanichomee sindano zangu. Alafu Sanga anasikilizia, anataka apone. Yaani sehemu yenye matatizo Simba sisi hatuigusi. Sehemu ambayo haina tatizo sisi ndo tunafanya nini? Ndo tunaigusa. Tunaponaje huu ugonjwa?
Kwa hiyo wewe bwana ukiendelea kutuita sisi machawa tuite, lakini sisi tumefanya speculation, tumetafuta data analysis, we have already get data. Sasa hivi jibu ndio hilo. Mangungu hana shida. Shida tunayo sisi wana Simba pamoja na mwekezaji wetu, kwa sababu tumemweka sana mdomoni mwekezaji wetu. Kwanza mnatakiwa wana Simba mkumbuke, Muhindi hana hesabu za kutoa wala hana hesabu za kugawanya. Muhindi hesabu zake ni mbili, jumlisha na kuzidisha. Muhindi ukimkuta leo na milioni 4 katika kichwa chake anapiga plani ya kupata nini? Ya kupata milioni 5. Akipata milioni 5 anataka milioni 6. Muhindi lake haipungui. Hata wewe na bilioni ngapi, hela yake haipungui. Ndio maana nakwambia Muhindi hana hesabu za kujitoa wala kugawanya. Muhindi hesabu zake ni za nini? Kujumlisha na nini? Na kuzidisha. Yaani kiongezeke ndicho anachokitaka Muhindi. Sasa wewe mwana Simba, hii elimu tuliotoa hapa, ukitaka ichukue, ukitaka nini iache. Na ukitaka kuita chawa, ongezea neno pale kama anavyosema ndugu yangu Kisugu, chawa Pro Max. Lakini kwa maslahi ya Simba, si tuko tayari kuvishwa hilo joo la uchawa. Lakini tunachowaambia, mfano kama mimi bwana siwezi nikawa na rafiki kama Jeruti afu nikawa chawa Mangungu. Huu msemo unatakiwa uende nao na ujue. Siwezi nikawa na rafiki kama Jeruti nimesoma naye alafu mimi niwe chawa wa Mangungu. Nenda kaangalia status yangu. Lakini kikubwa tunazungumza ukweli, mwenyekiti hana shida. Leo haya, hivi mfano haya nakuja sasa, hebu Mungu si anaadhibu watu kwa kutumia mizani eh? Mabaya anaweka kushoto, mazuri anaweka wapi? Kulia. Alafu anaangalia wapi kumeelemea, ndo anakutia motoni au nini peponi. Sasa tuangalie mazuri aliyofanya Mangungu. Mangungu anaichukua Simba, Simba mkataba jezi milioni 600. Sasa hivi mkataba wa jezi shilingi ngapi?
Bilioni
Bilioni 30 na ngapi?
na nane.
Na 8.5. Yaani kwa mwaka ukigawanya unapata bilioni 7 approximation. Mangungu huyo wewe unayemuita nini? Unayemuita mbaya. Mangungu anaichukua Simba mkataba wa front hapa kifuani ni milioni 800, milioni 900 Sport Pesa. Kauongeza ule mkataba, kaja Mbeti, kaongeza mpaka ikafika bilioni 3, sasa hivi ni bilioni 6 Betway. Mangungu huyo huyo. Mapato ya Simba yalikuwa bilioni 5.8, sasa hivi mapato ya Simba bilioni 24. Inaitafuta 30 sasa hivi. Shida sisi tunaangalia nini? Matokeo. Na haya matokeo hamjui kwa nini yanakuwa mabaya. Matokeo yanakuwa mabaya kwa sababu ya kumpigisha shoti Mangungu, kwa sababu watu wanajua kabisa upande wa huku asilimia 49 hautoguswa. Timu ikifaulu wanasifiwa 49, timu ikifeli anatupiwa nani? Mwenyekiti wa wanachama. Na wakati huo mwenyekiti wa wanachama, mchezaji gani kasajiliwa na Mangungu? Ahusiki kwenye usajili, kamati ya usajili yote iko huku. Anayetoa hela usajili yuko huku, anaendesha timu wote wako huku, waajiriwa wote wanalipwa mishahara huku, anayezinisha mishahara posho wote wako huku, upande wa asilimia 49. Mangungu yeye kakaa tu, maskini ya Mungu. Anachofuata yeye sasa hivi anafuata katiba ya Simba ibadilishwe ili Simba iwe katika nini? Katika mstari. Kwa hiyo mambo ya kupigia mstari wana Simba ambao wote tutakuwa tupige nao kelele, ambao anawapigania mwenyekiti wetu, ni mambo hayo matatu. Ukomo wa wanachama uondolewe, wasajiliwe wanachama wapya, tupate new vision and mission. Cha pili, katiba mpya hiyo. Cha pili, swala la wawekezaji, lazima tupate wawekezaji watatu. Kuna watu wana mabilioni ya fedha wanataka kuja kuweka. Simba leo sio timu ya bilioni 20. Leo kimwamsha Mo anakuambia nimewekeza Simba bilioni 20. Simba ya kuwekeza bilioni 20. Simba inaingiza bilioni 24 kwa mwaka, pointi 5. Lakini uwekezaji bilioni 20. Sasa wewe ustuki wewe, akili una. Cha tatu, mwenyekiti wa bodi lazima atoke wapi? Atoke upande wetu asilimia 51. Haya yote yasingekuwepo haya. Yaani yeye ndo aizinishe. Anatakiwa mchezaji wa bilioni 1 toa hela hapo. Kila siku tunadanganywa tu, Mo kaongeza si bilioni 8 kwenye usajili, si bilioni 9 kwenye budget. Simba inaingiza shilingi ngapi? Mbona hatuambiwi? Tunaambiwa sisi tunadaiwa. Haya makorokoro mpaka Manara anatuita sisi Makorokoro FC. Haya makorokoro yote shilingi ngapi? Yanatuingizia sisi shilingi ngapi? Hela za Simba zote zinaenda kwa nani? Simba inaingiza bilioni 6 front up. Bilioni 7, bilioni 7.5 mtengenezaji wa nini? Wa jezi. Kuna mikataba yeye mwenyewe hapa kwenye mashindano ya kimataifa, Mokola hii hapa Mokola. Shingapi?
Kuna Mo Foundation huku tumewekewa mkono huku nyuma ya mgongo. Shingapi? Tumekubali yote kutukanwa, tunavaa tu. Shingapi hivi vitu vyote? Na maana havifiki bilioni 20 hivi. Sasa yeye anaongeza hiyo hela, hiyo bajeti ya shingapi? Wachezaji wenyewe hao unaambia mechi ya tarehe 8 ile mimi nilikuwa na mlomba Mangungu. Lakini mechi ya tarehe 8 ukipata undani wake unaweza ukalia. Tarehe 22 wachezaji wote wamegoma kufanya mazoezi. Kuanzia tarehe 22 wachezaji hawataki kucheza mazoezi, wanataka vyao. Wanataka hela zao za kafu, finali washacheza, hela walizoahidiwa kuanzia nusu finali, robo finali zote hawajapewa. Wanaambiwa subirini. Bosi hataki kutoa hela, wanasubiri hela ya kafu. Mpaka tarehe 22 hakuna hela, 23 hakuna hela, 24 ndio wachezaji wanapewa hela zao. Yaani hela za kafu ndo zinakuja, yule bwana kuidhinisha nayo hataki kutoa zile hela. Zinakuja hela zinatolewa, ndo wachezaji wanapewa nini hela zao tarehe 24. 25 unacheza na Yanga, unaweza ukafunga Yanga wewe? Unajua Yanga vizuri. Yanga wanaendelea na mazoezi mwezi mzima, sisi tunahangaika na fainali, wao wanafanya mazoezi. Yaani ni sawa sawa na mwanaume anakula mkongo, anakula mikaranga, anatafuta nazi, mbata, sijui nini. Anakula tu, vifurushi anatafuna tu. Hapo ukutane naye. Wewe umekaa tu ufanye mazoezi yote unamsubiria. Tarehe 24 usiku wachezaji ndio wanalipwa, wengine washaondoka ndio wanarudi na magari yao. Na wamepewa robo tatu, robo bado. Robo akaambiwa watalipwa kabla ya kuondoka kwenda kwenye mechi. Inafika muda kwenda kwenye mechi, hela hamna. Wachezaji ndio mwenyekiti anawakusanya wachezaji, twendeni twendeni. Wachezaji hawataki. Yeye anakuambia msipeleke timu. Serikali inasema peleka timu. Wewe unaweza ukapinga kauli ya rais wewe? Sasa wana Simba mimi nawaambia, mimi nawapa mfano mmoja tu. Mfano mmoja ambao wanatakiwa waujue, namalizia. Hivi kati ya sisi na serikali nani mwenye uchungu na hii timu? Simba haidhulumiwi wala Yanga haidhulumiwi. Kamuulize mtu fulani alisema anaidai timu fulani bilioni 14, alilipwa? Yupo. Hivi yule kweli angekuwa sio mtu sahihi, Mangungu angekuwa sio mtu sahihi ndani ya Simba. Saizi hayupo. Simba ina wabunge. Ukienda bungeni katika wabunge 250 na kitu, nusu ni Simba. Mawaziri hao unaweza kukuta nusu ya baraza la mawaziri ni Simba. Waziri mkuu ni Simba. Mangungu anaweza kaidhulumu Simba? Mangungu anapigana na maslahi yetu na sisi tuandamane na nini? Na mwenyekiti wetu ili tupiganie maslahi ya Simba. Tusiangalie matokeo kwanza. Matokeo wanampigisha shoti Simba ifanye vibaya ili avishwe jobaya tupate kumtimua waeke mwenyekiti anaotaka wao. Na ndio maana walikuwa wanaforce uchaguzi. Kwa nini wanaforce uchaguzi? Kuna mgombea wao wameshamwandaa ili aje akae pale aendeshe mambo, arudishe tena nyuma. Zile process anazoendelea nazo Mangungu zirudi nyuma. Na ndio maana mimi kwa akili yangu ndogo hata hamu ya uchaguzi sina. Kwanza uchaguzi unapoteza hela. Mangungu apepewe, asimamie maslahi ya Simba. Mimi nimemaliza.